Wa Sharai. Aje mwana.
Najua fresh.
Kama
Kiongozi.
Jesus!
Kiongozi.
Jesus.
Samahani, bado niko msibani huku, ndo kwanza wamemfuata bwana harusi huku.
God have mercy upon us.
Ndo wamemfuata bwana harusi huku aje afanyiwe kitchen party.
Ndege kabisa.
Ndo amemfuata bwana harusi huku aje amfanyie kitchen party. Bwana birthday yake si ndo leo? Hapo ndo tupo kwenye kikao cha chama hapa.
You get it?
Nani? Wamemfanyia unyago. Tupo kwenye unyago hapa.
I don't want peace.
Ametairiwa au bado?
Sana. Kuna jambo.
I want problems always.
Niambie ndugu yangu.
Wa mimi niko serious sana kitu. Unaona vizuri.
Ya.
Mimi kitu inaniuma. Inaniuma kicheze.
Nini tena?
Yaani hakuna kitu kinaniuma kama wanaume sasa hivi watoto wa kiume walio wengi wana left group sana.
WhatsApp au?
Ah, no, sijamaanisha WhatsApp. Unazungumziaje hili swala la ushoga?
Ish. Kitaalamu tunaita intelligence information performance. Yaani maana yake ni kwamba inauma.
I want problems always.
Mwanaume anataka ana left vipi? Kikweli mimi inaniuma japo unajua cha kwanza ninachoona mimi ni kwamba wanaume wengi wanakimbia majukumu.
Ah, majukumu ya aina gani ya? Ni majukumu yapi hayo ambayo sisi yanatushinda sasa kwa dakika hizi?
Cha kwanza,
Kwa siku hizi, kwa dunia sasa hivi tunavyoishi, majukumu yapi ambayo yanatushinda?
yaani cha kwanza unajua ukishakuwa mwanaume lijali lazima uwe na manzi au shoti.
Mhm.
Lakini yule shoti lazima umlee vizuri nini, mpe maparachichi nini, miundombinu, pesa.
Ah, sasa ngoja kwanza. Sawa. Kwani tukizungumzia katika engo hiyo na miaka iliyopita ya nyuma ambapo hivyo vitu vilikuwa tujavifikia, wazee wetu walikuwa hawaishi, kaka zetu wakubwa waliotupita walikuwa hawaishi. Mbona mpaka leo wana watoto na sisi tumebadilika?
Alafu wakati mwingine unajua hii globalization ndio inasababisha haya mambo yote yanavurugika.
Mm. Mm.
Mitandao ya kijamii inafunza mambo mengi ya kipuuzi. Watu wengi wanapenda kutrend, you know, you do.
Rose?
Hata mtu akishaanza kutrend, alafu sema nini? Sasa kuna muda alafu mbona kama kwa hivyo unajua kama vile ushoga unalipa.
Ah, usiseme.
Yaani sasa anabisha ushoga unalipa, you know, kwa sababu gani? Wewe angalia mtu anaanza kaanzisha ushoga wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu ana gari. Ushoga kuna shoga mmoja amejenga nyumba Manzese pa Temeke, kama hujafika huku Mbuyuni, huku sio anapahitaji Ilala Temboni, sio huku kwa Mwananyamala, ana nyumba kajenga. Ushoga unalipa. Sema tuache tufanye ushoga mwingine, yani kama mtu na rafiki tu, sio ushoga ile wa kushare vidua. Ai, you know, you do.